Unatazama Uvira News TV. Asante.
Na hii yote watatia chini, hata hii milango tungali tutaitosha, tungali tena tutabomola, tunaenda tena kule, yote batabomola. Bomola tu, bomola tu. Mi ni Mayani Cleofasi, mkaaji wa hapa Uvira-Kasenga, Mulongwe. Bo hapa unaona tuko tunabomoa sababu serikali inatuletea maendeleo, inasema inatuletea barabara na tulikuwa na hamu sana na barabara. Basi bametufanyizia mametre bo, malgre mametre zinaingia mu manyumba, tuko mu obligation ya kubomola kwa sababu hatuwezi pingana na serikali. Ndo message kwa serikali, banatubomolesha kwa sababu sheria inasema le sol et le sous-sol appartient à l'État. Bo ni mzuri, sisi kama raia hatuwezi kukatala vyenye serikali inasema. Sasa tunaiomba nayo itimize ahadi yake. Anatuambia kwamba atatutengenezea barabara, aseme Uvira sera vêtue d'une belle robe. Ile robe tunapenda tuione, vraiment itakuwa furaha yetu sana, paske Uvira hii mwaka ilionekana ni mwaka ambayo sijui niiseme namna gani, mai imetuatake na leta naye anatuatake nafasi yake. Hivi hatukukuwa nabyo, tulibikutana hapa duniani na tutabiacha. Kwa hiyo kusikue mtu mwenye atakuwa panike kwa sababu balibomola. Kesho tena Mungu atamupatia vingine. Watu walikuwa wanasema oh, Cleophas hata bomola. Hapana, mimi siko yule ya sheria, mimi ndio napasha kuwa model, mimi niko notable wa mugini, ndio maana napasha kuonesha mfano nibomole. Nadhani kisha mie kubomola kuna mwata katala kubomola.
Mimi kwa majina ninaitwa Migani Shabani, mkaaji wa Kasenga. Tuko hapa, unaona kama tuko tunabomoa nyumba. Serikali ilituambia tubomoe nyumba. Tuna siku mingi, karibu miaka 10 na tuko tunaomba barabara. Serikali ikakuwa sasa yenyewe inapotea, ikatusahau sisi Uvira. Kalemi balianzaga mbele yetu na balisha tushinda. Lakini wakati serikali anafika hapa anasema bwana mbomoe nyumba, nataka kupanua barabara. Tunakubali wito wa serikali. Na ndio maana unaona leo tuko pirika pirika kwa kubomoa hizi nyumba. Sasa tunasema hivi. Kweli serikali ndio baba wa watoto. Serikali ana milimo ya kukuombesha na iko na milimo ya kukufaidisha. Isiwe vya kutuombesha. Hii isiwe fantazia kwa kutuambia watatujengea barabara, tunabomola manyumba zenyewe zilikuwa wanatupatia ulaji, tunasomesha hivyo watoto, kesho wasitujengee barabara. Hii nyumba mimi nilijenga kwa miaka 4. Miaka 4 nilijenga hii nyumba, kuijaza mpaka natosha jasho. Ndio ilikuwa inanipatia rasio kusomesha watoto ku university wapi. Leo serikali anasema tuibomoe. Kweli mimi nakubali wito wa serikali. Isiye leo ni ibomoe na kesho wasitujengee. Bataleta vita. Tutaishia mu M23 sababu njaa itatuua. Na tansio hivi ni basi, ni basi tu. Mtu uko naangalia nyumba yenyewe ulijenga kwa maelfu za dolari, lakini wewe peke unakamata mpango na iweka chini. Unaumiza roho na tansio zinapanda. Wengi wamoja wetu walishakufa kuona kama nyumba kama hii wewe unaiweka chini kusiku kuinga moya nyumba inaishi. Haoni kama ni huzuni? Tunaomba serikali ya Kongo, serikali ya Bwana Chichi Tshisekedi, kama ni mpango wake yeye anasema anataka kusaidia watu ya Uvira, kweli barabara tuione. Kama hatuioni, tunaleta vita na watu. Maji na tuwatake, kisha tena serikali inatubomolea naye manyumba, maana itakuwa ni vita iko natafuta. Lakini hatutaki vita, tunalomba amani. Hii barabara waijenge kwa amani, tutamshukuru sana.
Naitwa Nyamashabo Elizabeth, niko abomola manyumba kwa sababu wanasema tubomole manyumba batatujengea balabala. Niliitika kubomola nyumba na kwa saa hii nyumba iko chini, nilishaibomola na mimi nataka bajenge balabala kikawaida kadiri ya gisi banasema. Nalomba serikali tupatie nafasi ya kuikala na nafasi ya kujenga tena nyumba. Kwa gisi lituambia tubomole na si tulisha bomola. Na kwa gisi tunabomola, tunaomba sana na tunalia sana kwa ajili ya kubomola, itujenge balabala kikawaida na kisheria, isirudie tena nyuma, kwa sababu ikirudia nyuma itakuwa inatukosea zaidi.
Hapa tuko na bomola na ni leta yetu inasema kama tubomole juu ya kutengeneze barabara na kwa hivi tulishaanza bomola pamoja na bafundi me sasa ilikuwa inahitajika kama kubomola kweli na leta yetu ioneshe ile ukweli wa kujenga, isije ikatusumbue tena shie kuanza kutafuta tena franga ya kujengesha, me itubomoleshe na kweli ijenge, ioneshe ile uhakika ya fasi zingine gisi ingine fasi banabomoleshaka na banajenga, na shie tunataka ile uhakika kweli Uvira igeuke kwa gisi anatubomolesha na aoneshe naye ile uhakika.
Mimi ni Alphonse Mufariji, ninakuwa muratibu wa vuguvugu la kiraia MCLA RDC. Cha kuongea kwetu sisi wa Mouvement Citoyen ni kusema kama tunakuwa na shukurani kubwa kuona raia kusikia wito ambayo tulifanya ya kuelewa umuhimu wa barabara, kwa sababu kupata barabara ni kitu ambacho kitasaidia matatizo yetu ya leo ya sisi watu ambao tunaishi leo na watoto wetu ambao wanakuja baadaye. Raia ikaelewa ikakomprendre kama barabara ni kitu ambacho kinakuwa mu interet general aiza mu interet commun, wakakubali kubomola. Ila accent yetu tuliweka kwa serikali kutokana na experience ambayo tunakuwa nayo mu miaka ambazo zilipita, kulifanyika plus ya 3 lancement na raia ilibomolewa manyumba. Tulisii sana cette fois-ci serikali, raia imeitika kujibomolea yeye wenyewe manyumba, me tulikuwa tunaomba makazi zifikishe kwa mwisho. Ile ndio ilikuwa ombi letu ambayo tunaenda kupeleka kwa serikali kusema kama cette fois-ci makazi zifikishwe kwa mwisho na raia ambayo iliyoitika kubomola manyumba ipate barabara ambayo itasaidia kwa raia ya sasa na kwa watoto ambao wanakuja hapa nyuma. Message ambayo tunakuwa nayo kwa wale raia ambao walibomola manyumba ni kusema ya kwamba wasifadhaike, waelewe ya kwamba kubomola nyumba ili watie barabara, waelewe kama walichangia kwa maendeleo ya mji wa Uvira kwa kuitika kubomola manyumba ili barabara itengenezwe.
Unatazama Uvira News TV. Asante.